Yeah. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni kwamba ile kiu ya mashabiki wa ALIKIBA tunaona kwamba inaenda kuwa fulfilled au tunaweza kusema kwamba inaenda kukatwa. ALIKIBA ameamua sasa akate kiu ya mashabiki zake, na siku hizi tunaona kwamba ALIKIBA amechangamka kidogo kwenye upande wa kuachia ngoma. Amekuwa akiachia ngoma back to back, na sio tu kwamba ngoma ili mradi, hapana. ALIKIBA amekuwa akiachia mawe juu ya mawe bwana. Lakini sasa kizuri zaidi kwa mashabiki wa ALIKIBA ni kwamba anakuja na EP, extended playlist ya ngoma kadhaa. Hii bwana inaitwa STARTER. Jina zuri kabisa. ALIKIBA anaita EP yake STARTER na inatoka mnamo Septemba 14 mwaka huu 2024, na kuna ngoma pale kati takriban saba, yani kuna ngoma saba nzito, na humo ndani bwana kuna kolabo kadhaa na wasanii wazuri sana. ALIKIBA bwana amefanya kolabo na wasanii ambao tunajua kabisa ni wasanii wakali, wasanii ambao tunajua kabisa kwamba wakikutanaga na ALIKIBA watafanya kitu kizuri, watatoa dongo, na hata kama hawajawahi kukutana, basi unaelewa kabisa kwamba msanii fulani akikutana na msanii fulani, basi obviously lazima kazi iwe kali. So hicho ndio kitu ambacho tumekiona ni kwamba Kiba ametangaza rasmi kabisa kuhusiana na ujio wa extended playlist yake, yani EP hiyo tarehe 14 mwezi Septemba mwaka 2024, yani very soon ALIKIBA anaidrop hii, na hata katika page yake ya Spotify tumepita tumekuta kwamba tayari ameshaweka listi ya ngoma ambazo anataka kuziachia, lakini pia vile vile ni kwamba ALIKIBA ameweka pia pale orodha, ukiachana kwamba ameweka hiyo list, lakini pia ameweka mpaka tarehe ya hizo ngoma zitakuwa available for streaming siku gani. Ndio maana tumekuambia kabisa kwamba ALIKIBA ataachia hii EP mnamo tarehe 14 kwa sababu ndio tarehe ambayo ameisave kwa mujibu wa playlist ambayo ameiweka, tracklist preview ya huko Spotify. So King Kiba anakuja na hiyo ngoma. Nataka nikutajie kabisa hizi ngoma hapa ili ujue kwamba kuna nani na nani humo ndani, maana watu wengi sana wako excited kutaka kufahamu kwamba kolabo ambazo ALIKIBA amechagua kuzifanya katika playlist yake hiyo ya STARTER atakuwa amemchagua nani na nani afanye naye kolabo. E bwana Kiba bwana, ndio nakwambia kwamba amechagua humu kuna kolabo tatu tu by the way. Yani humu amechagua kolabo ziko na wasanii watatu tu, wawili wa kiume na mmoja wa kike. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umesha guess kwamba msanii wa kike atakuwa nani na katika hao wasanii wa kiume atakuwa ni nani. Sasa ngoma namba moja inaitwa Nahodha. Katika playlist hiyo ya STARTER ya ALIKIBA inayotoka tarehe 14 Septemba mwaka huu 2024 ni kwamba ngoma ya kwanza kabisa inaitwa Nahodha. Hii ALIKIBA amesimama mwenyewe. Lakini ngoma ya pili inaitwa Top Notch. Yani quality ya hali ya juu yani. Amesema top notch. Ukisikia top notch bwana ni neno la Kiingereza cha Kimarekani, lakini maana yake rahisi kabisa ambayo naweza nikakutafunia ni inaitwa quality ya hali ya juu. Umeona, hiyo ndio inaitwa top notch. Kwa mtu akikwambia bwana, kitu fulani bwana ile ni top notch. Umeona bwana, it means kwamba ni kitu cha hadhi ya juu. Kwa hiyo hiyo ndo ngoma ya pili inaitwa Top Notch kutoka kwake ALIKIBA, na humu ndani bwana, humu amemshirikisha Marioo. Kwa hiyo hiyo ndo kolabo ya kwanza kabisa ya ALIKIBA katika EP yake inaitwa Top Notch ambayo ameshirikiana na Marioo. Ngoma namba tatu ni ngoma ambayo ALIKIBA amesimama peke yake. Hii ngoma inaitwa Heri. Umeona, ngoma inaitwa Heri. Short and clear. Hiyo ndo ngoma namba tatu na humo pia ALIKIBA amesimama peke yake. Ngoma namba nne inaitwa Hatari. Ngoma namba nne ya ALIKIBA inaitwa Hatari na humo bwana ni kolabo hii ameshirikiana na Jay Melody, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, msanii ambaye ana fan base kubwa sana ya wadada, msanii ambaye anajua kuandika lakini pia ana melody kali. Kwa hiyo Jay Melody baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, sasa hivi sasa anafanya kazi na ALIKIBA na ngoma inakwenda kwa jina la Hatari ambayo inakuja hivi karibuni. Unajua bwana, history ambayo ipo kati ya Jay Melody na ALIKIBA ni kwamba kuna ngoma fulani hivi Jay Melody alishawahi kutoaga zamani kidogo kama miaka 2 hivi iliyopita au mitatu kama sikosei, na hiyo ngoma ALIKIBA alikuwa anataka awepo, umeona eh? Lakini watu wakaingilia kati na nini, kwa sababu wasanii wengi sana walikuwa wanataka kufanya remix ya hiyo ngoma. Nakumbuka Jay Melody ile ngoma aliamua kwenda kufanya na Rayvanny kama sikosei, lakini ile ni ngoma ambayo Kiba alikuwa anaitaka ile afanye remix, Lakini ikashindikana. Nadhani ni kama ile ngoma, kuna ngoma fulani hivi kama ya Kihindi hivi. Kiba alikuwa anaitaka ile, lakini Jay Melody akaenda kufanya kazi na Vanny Boy. Lakini at least sasa hivi tena wamepata nafasi, ikiwa ni miaka 2 mbele, wamepata nafasi ya kufanya kazi pamoja, na Kiba amemuita Jay Melody katika EP yake na amemshirikisha katika track namba 4 inakwenda kwa jina la Hatari. Itakuwa ngoma kali nakwambia tu from, yani sijawahi kuisikia lakini najua tu kwamba hii itakuwa ngoma kali kwa sababu wote ni wakali wa melody, wote wana visauti fulani hivi amazing. Kwa hiyo obviously hii ngoma itakuwa kali, na hii nadhani kwa mfululizo wa hizi nyimbo inaonyesha wazi kabisa kwamba Kiba bwana, hii album hii EP yake itakuja kuwa ni komesha. Tutaizungumzia, ngoja itoke. Haya, hiyo ni ngoma namba 4. Ngoma namba 5 inaitwa Bailando. Ngoma ya Kimexico hiyo baba. Unajua bwana, ukisikia Bailando ni majina, ni neno la Kimexikano kwa sababu pia wakina Enrique Iglesias kule wa Mexico hao wana ngoma yao na wenyewe pia inaitwa Bailando, ilifanyaga vizuri sana. Kwa hiyo Bailando ngoma namba 5 kutoka kwa Alikiba, na hii bwana ameshirikiana na Nandy. Bwana collab nyingine hii na mwanadada pekee katika hii EP Nandy. Na hii sio mara ya kwanza Nandy kufanya kazi na Alikiba, ameshafanya kazi karibuni 4. Umeona bwana, hii inaweza ikawa ya 5 hii. Kama nakumbuka vizuri. Lakini ukiachana na hiyo, ngoma namba 6 inaitwa Chibaba. Hii amesimama peke yake Alikiba. Ngoma namba 6 inaitwa Chibaba. Sasa sijajua hapa namzungumzia Chibaba nani. Ngoma hizi zote lakini by the way zinaonekana ni za mapenzi. Kwa hiyo hii hapa namba 6 inaitwa Chibaba kutoka kwake Kiba mwenyewe atakuwepo. Alafu ngoma namba 7 inakwenda kwa jina la Nahodha. Hii ni acoustic, ngoma fulani hivi itakuwa imetulia kabisa, haina mabiti mengi, ma mixing sio ya kutisha. Acoustic guitar itakuwepo hapo na Kiba ataonyesha uwezo wa sauti aliyokuwa nayo. Unaelewa, huyu jamaa anajua kwamba ana sauti, kwa hiyo lazima show off, uone kwamba ana uwezo wa kufanya nini na sauti yake bila mbwembwe mbwembwe. Kwa hiyo hii hapa inaitwa Nahodha, hii itakuwa ni acoustic. Kwa hiyo ukisikia acoustic maana yake ni kwamba humo hamna mangoma, mabezi, manini, hakuna mambo ya vinanda vinanda, nope. Humo ni kagitaa na Mnyamwezi anaimba. Acoustic hiyo hapo inaitwa Nahodha kutoka kwa Kiba, na hiyo ndio inafunga dimba kwenye EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Starter. Yani starter ni kama vile kuanza. Hii ni kama vile amemjibu Diamond, unajua. Ndio nimekuja kufikiria hapa mwishoni kwamba inawezekana hii starter ni kama kamjibu Mondi. Mondi alitoa ya kwake inaitwa First of All, yani mwanzo kabla ya yote. Alafu huku napo pia Kiba anakuja na EP yake na yeye inaitwa Starter. Balaa ni zito. Huyu ni msanii mzuri, tunasubiri tarehe 14 tuone atafanya party, tuta happen. Asipofanya party akiitoa, tutaizungumzia na tutasikiliza ngoma moja baada ya nyingine na tutaangalia the way ambavyo wadau watakavyoipokea. Lakini nahisi ni playlist ambayo watu wengi sana watakuwa nayo, kwa watu wengi sana watakuwa wanaisubiri eh. Kwa sababu Alikiba tunajua kabisa kwamba sio msanii wa kukimbizana na hela, ni msanii ambaye anafanya kazi ya mziki kwa kupenda, yani kwamba yeye anatoa kitu kizuri na sio kwamba anatoa kitu kwa mujibu wa game au soko linasemaje. Kwa hiyo ngoja tuone, hii itakuwa ni very interesting EP kutoka kwake Kiba. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, mforwardie na hii video Kiba mwenyewe aione. Bwana, nampa shout out sana na tunasubiri hiyo EP. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na comment pia, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.